Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mhenda ambapo kinapatikana hifadhi ya taifa Mikumi, naibu waziri wa utalii Constantino Kanyasu amesema kwa sasa serikali ya Tanzania imeunga mkono na serikali ya China katika kupambana na ujangili, ambapo awali nchi hiyo ilikuwa kinara kununua pembe za ndovu, lakini kwa sasa nao wameweka sheria kali za matumizi ya pembe za ndovu.
Sasa soko kuu limekufa. Wewe unayefanya uwindaji haramu hapa huna soko, ndio maana wanakamatwa kirahisi. Sasa kama soko halipo, wewe badilisha kazi, achana na uwindaji haramu tena, hakuna soko.
Katika kuendeleza harakati za kupambana na ujangili kwa vijiji vinavyozunguka hifadhi ya taifa, ubalozi wa China umetoa misaada vifaa mbalimbali vyenye thamani ya milioni 14 ikiwemo mbegu za mazao pamoja na vifaa vya ulinzi, ikiwa njia mojawapo kuhamasisha wananchi kujishughulisha na kilimo na kuachana na ujangili.
To implement.
China ni nchi pekee duniani imetangaza kupiga marufuku biashara ya pembe za ndovu. Hii inaonyesha jitihada zetu katika kulinda maliasili, sisi pamoja na Tanzania na Afrika nzima, kwa maana tusiponunua hawatawaua.
No buying, no killing.
Hakuna kimsingi kwa miaka kadhaa haujatokea ujangili wa wanyama wakubwa kama tembo, lakini unakuta wanyama hawa wadogo wamekuwa wakivunwa na kujipatia chakula majumbani.
Awali akipokea msaada huo, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Sukos Kova Foundation, kamishna mstaafu wa jeshi la polisi Suleiman Kova amesema ujio wa msaada huo utasaidia kutokomeza tatizo la ujangili.
Vijana watakuwa wana harakati kubwa ya kujiondoa katika umaskini, kwa sababu mazao yataota na yakishaota watapalilia, watavuna, wataachana na akili ya nini ya uwindaji haramu.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, ni mimi Mwajuma Rambo wa Ngwenje TV.